Na mtazamaji, tumerejea. Kama ndio kwanza umejiunga na sisi, karibu sana. Hiki ni kipindi cha Clouds 360, lakini kama ulikuwa na sisi kuanzia pale saa 12:30, tunakushukuru sana kwa kutuamini na kuendelea kutufuatilia. Endelea kuwa na sisi mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Ingawa leo tutaondoka mapema kidogo ili tukupishe na mambo mengine makubwa zaidi ambayo yatakuwa yakiendelea hapa. Mimi ni Binti Lindi Kija Yunus kupitia 0773 160 360 ni namba ambayo unaweza kuendelea kutuma maoni yako, ujumbe wako, maswali. Nilikuambia kuhusiana na masuala ya mitandao ya kijamii, athari zipi umewahi kukutana nazo kutokana na mitandao ya kijamii, uliwezaje kuziepuka hizo athari ili zisiendelee kuathiri zaidi maisha yako na kadhalika. Nitumie kupitia namba hiyo 0773 160 360. Lakini huyu anasema anaitwa Mark kutoka mkoa wa Kilimanjaro, Moshi. Changamoto kubwa tangu COVID ilipoingia, walipunguzwa vijana wengi kutoka kazini kwenye kiwanda kimoja cha soda huko. Anasema changamoto ilikuwa ni changamoto kubwa, tukifuatilia hela zetu walizotukata NSSF, wanasema tukachukue barua kwa mwajiri, na mwajiri anasema tuandike barua ya kuacha kazi. Yaani kuna mengi yanaendelea, mkija kuonana nasi mtajua mengi. Basi sawa, poleni sana. Anasema inaumiza, inaumiza kiukweli. Walipa kodi tunapigana kiasi hiki kila siku kulipa kodi, alafu kuna watu wanajilipa kila dakika. Ina maana hao wanajilipa hata wakienda msalani huko, wakirudi wanajilipa. Inaumiza kwa kweli. Yeye anazungumzia ile taarifa ya Wizara ya Fedha na Mipango ambako waziri mkuu alitembelea huko na kuna mambo ambayo aliyabaini huko. Habari, naitwa Anita kutoka Bukoba. Jamani, Bukoba vijijini, barabara mbovu zinajaa maji, watu wanakufa kwa maji, shule nazo walimu ni wachache na waliopo ni wachache sana. Unakuta shule ina walimu watatu tu na zenyewe ziko mbali. Mahospitali hakuna huduma. Yani huko Bukoba jamani, kero ni nyingi. Maana kaandika vitu vingi. Haya, anasema mahospitali hakuna huduma nzuri, nazo pia ziko mbali. Jamani, tunaomba mje hata siku moja mtutembelee muone ni kama viongozi hawajawahi kuwepo. Tusaidieni na sisi jamani, maana maji nayo tunakunywa ya madimbwi. Basi poleni sana huko Bukoba kufuatia hilo, tuko na ndugu yenu hapa Mkagera mwenzenu. Mtazamaji, tupo na Maxence Melo, yeye ni mwanzilishi mwenza wa mtandao wa Jamii Forums, lakini vile vile ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao huo. Bwana huyu ni mhandisi, lakini kwa sasa ameachana na shughuli hizo za uhandisi, anafanya masuala mengine. Pia atakuja kutuambia kwa nini, maana amesoma taaluma ya uhandisi, amekaa huko darasani miaka mingi, alafu ameitumikia kazi hiyo kwa miaka 8 tu, kuanzia 2002 mpaka 2010. Kuanzia pale akaachana na shughuli hiyo, akaendelea kujihusisha na shughuli zingine. Max, karibu sana.
Asante sana.
Miaka mingi hatujaonana, nyingi sana, na nimefurahi kukutana na wewe leo.
Siku nyingi. Na mimi nimefurahi kuwaona.
Karibu sana.
Asante.
Lakini tukianzia hapo kwenye swala la uhandisi, ningependa tupanzie hapo. Taaluma yako ya uhandisi umeifanya, umeikaa darasani, umesoma, umeifanya kwa miaka 8 tu ukaachana nayo. Na hili si wewe tu, watu wengi sana ambao wamekuwa wakisoma taaluma zingine, lakini wanaweza akafanya kazi kwa muda mfupi akaachana nayo akahamia kwenye jambo lingine. Kwa upande wako ni nini hasa kilitokea?
Niseme labda ni moja kati ya faida au mazuri ya teknolojia ya mawasiliano ya habari kukua. Lakini ni mimi naamini kwamba kile mtu ambacho anakipenda na kukiamini ni bora zaidi kuliko kile kitu alichokisomea. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nikikipenda mimi ni kuona watu wakihabarika, ni kuona watu wakiona maovu wanayasemea, na ni kuona watu wakiweza kujengana uwezo. Kwa hiyo ndicho kinachofanywa na Jamii Forums. Lakini wakati ule mwaka 2002 2003 wakati tunaanza, vijana wengi hawakuwa kwenye nafasi za maamuzi. Kwa hiyo tulikuwa tukipigania kuhakikisha kwamba kijana anapata nafasi ya kuonekana, iwe ni katika vyama vya siasa, iwe katika ni nafasi za maamuzi, hata vyuoni. Malecturer wengi nadhani mtakumbuka enzi hizo walikuwa ni watu wazima, lakini tulikuwa tukipigania sauti ya vijana katika maeneo mbalimbali. Naweza kusema kwenye siasa tumefanikiwa, maeneo mengi tumefanikiwa. Vijana wameweza kupata nafasi, lakini lengo kubwa haswa lilikuwa ni katika maeneo hayo. Naam.
Kama nimekusikia vizuri, umezungumza kwamba huku unapofanya sasa hivi ndipo ambapo ulikuwa ukipapenda zaidi. Na kama nilivyoeleza mwanzo, wapo vijana wengi ambao wanajikuta walisoma vitu fulani lakini baadaye wanakuja kuacha.
Kabisa.
Naam.
Unadhani ni nini hasa ambacho kinakuwa kinatokea? Yaani wakati unasoma kile kitu unakuwa hujajiandaa au ni nini sasa ambacho kinatokea? Tatizo ni nini?
Nadhani tuna changamoto moja kwamba kwa nchi zetu za Kiafrika watoto wanasoma elimu nyingi au elimu wanazozisomea ni zile ambazo mara nyingi ni mapenzi ya wazazi wao au ndugu zao au jamaa zao. Lakini pia wakati ukiwa unaanza kukisomea au ukiwa unaanza kukifanyia hata kazi, you can start with the passion, unaanza na ukiwa na morali, lakini kadiri unavyokaa ndivyo unavyogundua madhaifu na unabaini kwa kweli roho yako haiko kule. Lakini niseme mapinduzi ya teknolojia ya habari inakuja kupa fursa pana zaidi. Sasa unakuwa si mwananchi wa Tanzania tu, unakuwa ni mwananchi wa dunia. Unaiona dunia katika dimensions tatu tofauti na inakupa fursa ya kuweza kuonyesha dunia kile unachokiweza. Naam.
Okay, lakini kama nimekuelewa vizuri na nilivyojaribu kufuatilia mtandao huu wa Jamii Forums mliuanzisha kwa ajili ya watu wapate sehemu ya kuzungumza, kutoa maoni yao na kadhalika.
Naam. Naam.
Unafikiri mmefanikiwa kwa kiasi gani katika kufanikisha hilo, watu kuweza kutoa maoni yao?
Kama nilivyosema mwanzo, kwanza ajenda ya kwanza ya kuwapa sauti vijana tumefanikiwa. To be a voice of the voiceless, yani sauti ya wasiokuwa na sehemu ya kusemea. Kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa. Na Jamii Forums ndio mtandao unaoongoza hapa nchini kwa kutembelewa na watu wengi. Unapata watu 600,000, 700,000 kwa siku wakiwa wametembea mtandao, ambapo hakuna mtandao kama huu kwa Tanzania unaofanya kitu kama kile. Lakini nia ya pili ya kupambana na masuala ya ufisadi, masuala mengi ya kifisadi yaliibuliwa kuanzia Jamii Forums, ikiwa ni Jambo Forums mwanzoni, ikaja kuwa Jamii Forums, na tulibadilika kuwa Jamii Forums baada ya changamoto za mwaka 2008 pale nilipokamatwa nikadaiwa kuwa ni gaidi, lakini kutokana na kashfa ile ya Richmond. Lakini niseme kashfa zote kubwa nchini zilianzia Jamii Forums, na kwa kiwango kikubwa kwa upande wa kupambana na ufisadi mtandao wa Jamii Forums umefanya kazi kubwa. Lakini pia ikija kwenye sehemu ya wananchi kupata sehemu ya kuweza kujamiana, sasa to socialize, Jamii Forums imewapa watu uwanja mpana wa watu kuweza kupata mawazo mbadala, watu kuweza kukutana na marafiki, watu wamejenga marafiki, ingawa kuna wanaopata maadui, haikosekani katika jamii, lakini imefanya watu kuwa na fikra ambazo mwanzoni walikuwa wanafikiria hivi, lakini kujenga fikra mbadala ambazo kwangu naziona ni fikra chanya. Naam.
Platform kama Jamii Forums tukizungumzia ni platform ambayo iko very strong, na ukiangalia hata watu wengi ambao wanachangia mle ndani, pengine kuna watu wengine hawapendi kutaja majina yao, lakini ukiangalia content ya michango ile unaona bana, huyu mtu lazima amebobea katika field fulani.
Naam. Kabisa.
Sasa inaleta changamoto moja napokuja hapo kwenye swali langu.
Naam.
Umesomea engineering, wewe ni mhandisi.
Naam. Naam.
Katika swala zima la maadili inakuwa maana inakuwa ni free to access. Alafu kuna pia kuna freedom of speech kwamba kila mtu anaongea tu. Sasa kitaaluma wewe unaweza unaimanage vipi kwamba pengine kuna vitu vingine ambavyo pengine vinaleta uchachu kwenye serikali, uchachu kwenye jamii husika, na wewe ndio mkurugenzi pale. Sijui unaweza unafanyaje kuhakikisha kwamba kazi zako zinakwenda vizuri sana na hauingii matatani katika sekta zingine ambazo watu wanaziia sana. Sijui kama umenielewa swali langu.
Nakuelewa sana, ni kama ni kuingia matatani shaingia, sio mara moja, sio mara mbili, mara nyingi, lakini sisi kwa kweli hatujai kuogopa kuingia matatani na hilo si tatizo kwetu.
Tutafika huko baadaye.
Lakini pia maadili, PJ umesema maadili, maadili yepi labda?
Yaani kwa mfano unajua, kwa sababu pale ni kila mtu ambaye anajisikia kuandika kitu anaandika, kwa sababu platform iko wazi.
Na ndio inavyotakiwa. Sasa unapoongelea maadili
Iko wazi. Nazungumzia sasa kwa upande wako, maana unakuwa kama mhariri sasa.
naam. Okay. Anyway, Jamii Forums ina watu wa aina mbalimbali. Ina wasimamizi wa ubora wa maudhui, tunawaita content quality controllers.
Ndio.
Ina wasimamizi wa maudhui, content managers, na pia ina watu ambao sasa wanafanya kazi ya kujenga uelewa kwa wananchi, tunasema amplification of citizen voices, kuzipeleka kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo ndio utakuta baadhi ya kurasa za kijamii tunakuwa tunapeleka taarifa. Lakini Jamii Forums haifanyi kazi kwa sababu ya sheria za Tanzania. Jamii Forums haifanyi kazi kwa sababu ya kuiogopa serikali. Jamii Forums inafanya kazi kwa sababu ya matakwa ya wananchi. Lakini tuliweka taratibu tangu mwaka 2006 wakati inaanza kwamba taratibu hizi ndizo zitaongoza namna ya kushiriki kwenye mijadala.
Ndio.
Si kwa sababu ya maadili, ila kwa sababu ndivyo wanachama wetu wanavyotaka.
Ndio.
Na taratibu hizi hatukuandaa sisi.
Sawa. Ndio.
Wameandaa wanachama wakapendekeza, tukaziboresha mpaka zikawa ni taratibu 16 za kuzingatia. Ukikiuka zile, ni wazi maoni yako yataondolewa. Ukikiuka zile, ni wazi utaonywa mara ya kwanza, ya pili, alafu unaweza ukazuiliwa kuweza kutumia mtandao huo.
Kuna mjadala gani ambao unakumbuka Melo, ambao umewahi kukaa pale kwenye platform ya Jamii Forums na ikaleta kweli kweli, yani ikakawa moto moto, yani kuliko pengine hoja zingine ambazo umekutana nazo ambapo pengine huwa ukilala unaikumbuka?
Kwa context ya kwamba ulikuja baadaye ukaja ukaleta changamoto, labda ukaleta vurugu kubwa sana, labda niseme ni mjadala wa Meremeta.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, Meremeta ni nini?
Nakumbuka najua kwa kizazi cha sasa waelewi Meremeta ni kulikuwa na ufisadi uliokuwa ukihusishwa na jeshi na ulikuwa unaandikwa na baadhi ya vyombo vya habari, lakini pia uliibua mjadala mpana sana ndani ya Jamii Forums.
Meremeta. Ndio.
Mjadala huu ulifikia point mpaka waziri mkuu akaenda bungeni kuagiza kwamba sasa masuala ya kijeshi hayatakiwi kuongelewa kabisa. Yani
Wakati huo waziri mkuu alikuwa nani?
alikuwa Mheshimiwa Pinda. Na baada ya mkwara ule mainstream media ziliacha kuandika. Na bahati mbaya kwenye mitandao sisi hatupo pale kufanya censorship. Tuliendelea. Kwa kweli mikwara iliyofuata baada ya pale haikuwa mikwara ile ya kitoto. Nadhani unaweza kanielewa. Lakini naweza nikasema pia hata mijadala ya Richmond na EPA. Sasa sijajua kama kuna wasioelewa maana ya EPA. Kulikuwa na wizi wa mabilioni au upigaji Benki Kuu ambao kwa kweli waliohusika huwezi kusema ni watendaji wa serikali.
Benki Kuu.
Wapo watendaji wa serikali lakini watu wenye nia ovu. Lakini baadhi ya individual waliokuwa implicated kwenye ufisadi ule ambao kwa namna moja ama nyingine ndani ya Jamii Forums taarifa zilikuja nyingi zaidi na zilitumika mahakamani dhidi yao. Kwa kweli walianza kutishia, wanakutishia kifo, wanakutumia watu. Kwa hiyo mijadala ile ilikuwa ya moto sana, lakini pia ilikuwa ina gharama kubwa sana kwetu. Naam.
No, katika hali kama hiyo Melo, kwamba wewe unakuwa umeruhusu mjadala kwenda hewani, naweza tukasema, yani uende kwenye public, halafu unakutana na vitisho kama vile, huwa unakwenda mafichoni au unakuwa mtu wa aina gani?
Naam. Naam. Naam.
Maana mimi nikifikiria hiyo hali kidogo inatisha.
Jambo la kwanza ni kutokuogopa. The only thing we need to fear, nadhani ni fear yenyewe. Yaani kitu cha kuogopa chenyewe ni uoga wenyewe. Nikwambie ukweli, hawa watu wanaokuwa wanafanya vitu kama hivi wana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo wanaweza kumtumia yeyote, ikiwemo baadhi ya watu ndani ya mamlaka. Wanaweza kutumia baadhi ya watu ndani ya jeshi la polisi, wanaweza kutumia watu ndani ya vyombo vya usalama kwa kadri wanavyoweza. Lakini niseme wakati mwingine ni kuengage. Unajua wakati mwingine ni vyema usikilize upande wa pili.
Ndio.
Unaweza wakalalamika kwamba tunaonewa, unasikiliza na unampa avenue ya kumsikiliza, hauondoi mjadala. Ukimsikiliza vizuri unagundua kwamba anarukaruka. Kwa hiyo unaamua kuuacha. Vitisho vitakuja. Kukimbia sidhani kama ni solution. Unabaki pale pale, lakini unachukua necessary precautions. Na sisi kama Jamii Forums, Jamii Forums ni asasi ya kiraia kwa sasa. Sisi kama Jamii Forums tunatetea haki za kidijitali na tunatetea uhuru wa kujieleza pamoja na faragha za watu. Kwa hiyo tunachokifanya zaidi ni kuhakikisha kwamba kwanza tunatoa hadi mafunzo kwa watendaji wetu juu ya usalama wako binafsi physical pamoja na wa kidijitali, lakini pia tunatoa mafunzo kama haya kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo pia mimi mwenyewe nimepata mafunzo ya namna ya kujilinda mwenyewe na kubakia salama wakati unapokabiliana na vitu kama hivi.
Okay. Sasa hapo hapo umesema kuna haki ya mchangiaji, si ndio?
Naam.
Na kuna kitu kingine umekizungumza, umezungumza vitu viwili hapa.
Kuna haki za kidijitali ambayo si ni general kwa sababu tunatetea hadi haki za data, lakini unapokuwa ndani ya Jamii Forums una haki yako kama mchangiaji kusikilizwa, lakini hata yule ambaye ni accused ana haki pia ya kufanya nini?
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Kusikilizwa.
Ndio hapo nilikuwa nakuja kwenye kwa yule ambaye anakuwa accused, yule anayetuhumiwa.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Mnatoa nafasi sawa kwa kiasi gani?
100% mitandao yote ya kijamii unapoingia ina sehemu ya report button. Mitandao yote. Kwa hiyo ukikutana na taarifa au habari ambayo unadhani kwamba inatakiwa kuwa reported kama ni abusive content, una report. Na sasa ukiripoti, watendaji wetu wote wanaona, si kwamba eti ataona Max peke yake. Na wakishaona ni kwamba unaibuka mjadala wa ndani internal, kuanza kusema hii content ikoje. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna waandishi wa kiuchunguzi wanaanza kufanya uchunguzi kuweza kujiridhisha kabla hawajamruhusu mwingine kurespond. Lakini kumbuka hata hapa ndani ya nchi tuna sheria. Kwa hiyo tunatambua kwamba sheria zenyewe zimeweka wigo mfupi sana wa kuweza kutoa. Siku za nyuma ilikuwa ni masaa 12. Sasa hivi online content regulations zimeweka masaa 2 tu. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkahold mjadala, mkaongea na aliyeuanzisha, mkamuelewesha kwamba kwa sasa hivi kuna changamoto ya mamlaka, wanataka 1 2 3, tunajiridhisha wakati tunataka kufanya hivi ili tukutendee justice.
Wanachama wetu ni waelewa sana. Kwa hiyo tuna hold mjadala afu then tunafuatilia. Tukishajiridhisha tukaona kwamba mjadala ulikuwa unapotosha, tunamfahamisha ukweli tunaojua. Wanachama wetu wengi ni waungwana, wanakubali kwa kweli hapo nitakuwa niteleza, naomba mhold moja kwa moja. Lakini tukibaini kwamba kuna ukweli, kimsingi tunaongezea nyama ya ambacho tumekipata cha ziada na tunauacha ili jamii iweze kujadili.
Ndio.
Of course naye tunakuwa tumemshirikisha muhusika kwamba kwenye hili tumejiridhisha kwamba unahusika.
Imewahi kutokea mmeletewa mijadala katika platform yenu, mijadala miwili ya moto na mkaipeleka yote kwa pamoja au mnafanyaje?
Kuiondoa public.
Yeah, yani kuipeleka kwenye public yote kwa pamoja. Yani kwamba mimi kama mchangiaji nimekuja na hoja yangu ambayo ni nzito.
Naam.
Nimeona ni nzito na nyewe mmejiridhisha ni nzito. Alafu akaja Kija naye akaweka pale pale hoja nyingine tofauti, lakini ni nzito kwa uzito kama wa kwangu. Huwa mnafanya, mnazipeleka zote au moja mnaihold?
Zikija zikiwa zina engo mbili tofauti, unaangalia kwa sababu kuna wakati tunaunganisha mijadala hiyo kuwe na flow inayoeleweka kuhusu mjadala wenyewe.
Ndio.
Lakini zikija zikiwa zinaonekana kwamba zina flow tofauti ingawa zinaongelea jambo moja kwa dimensions tofauti, tunafanya kuiacha mijadala yote ili watu waweze kuwa na fikra tofauti tofauti juu ya swala hilo.
Ndio.
Lakini zikija zikaonekana kwamba pia zinakuwa na lugha ambayo si rafiki sana, lakini mtu unaona ana hoja, mnachokifanya ni kuhariri, alafu anakuwa notified kwamba umetumia lugha isiyo sahihi, lakini tunadhani mjadala huu unatakiwa kuendelea. Mara nyingi wenyewe wanachama pia wanaridhia kwamba acha uendelee.
Okay.
Kama nimekuelewa vizuri, umesema kwamba mtu anapoleta hoja yake huwa mnaipitia kwanza.
Na hapana, hatuwezi kufanya hivyo.
Yani
Ni sawa na kuambia Facebook kwamba mtu akipost kitu Facebook mjiridhishe kwanza ndio kiende public. Jamii Forums ni mtandao wa kijamii.
Okay, sasa nataka kuelewa vizuri hapo.
Naam.
Ule wakati ambao mnatumia kuhariri, inakuwa tayari taarifa ilishaenda, alafu mnairudisha kwenu, mnaihariri inapanda.
Ishaenda public. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo mna control.
International standards za social platforms ziko hivyo. You let people have that freedom to express themselves. Yani unawaachia watu waweze kuongea. Sasa reaction ni kama kuna kitu ambacho mnaona kwamba kwenye taratibu zenu mlizojiwekea kuna kitu kimekiukwa, ndio mnaweza mkakiondoa. Lakini sisi tuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi saa 24. Wako engo tofauti za hii dunia, wako walio nchini na wako walio nje ya nchi. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanapitia maudhui kujiridhisha kwamba yako ndani ya taratibu tulizojiwekea. Kwa hiyo kwenda hewani yataenda, lakini yatakaa muda gani? Mara nyingi hayazidi saa moja. Kama ni abusive halitachukua zaidi ya saa moja kama linakiuka taratibu zetu, lakini kama liko ndani ya taratibu lakini na kasoro chache linaweza likabakia likaenda linaboreshwa.
Sasa hawa waathirika, mimi ni mmoja wa waathirika, nadhani utakuwa unakumbuka.
Naam.
Mwaka 2015 PJ niliwahi kuathiriwa na mtandao wa Jamii Forums, nilipigwa yani. Ili nisumbua sumbua kidogo na Max nilimsumbua sumbua. Sasa waathirika kama hao ambao kama mimi walishaathiriwa labda kwa vitu ambavyo sio vya kweli kama ambavyo umesema. Mnawasaidiaje na wanawezaje? Umesema wanaweza kuripoti kwenu. Wanaripoti vipi?
Sasa narudi pale pale kwamba watu wengi wanapoathirika sio Jamii Forums, tuweke Jamii Forums kando. Inawezekana wewe unadhani kwamba Facebook wanaona kila kitu kinapowekwa Facebook. Utabakia kutukana Facebook, utawatukana Twitter, utawatukana hata Jamii Forums. Lakini nikuhakikishie kwamba mitandao yote imeweka mechanism za wewe kujilinda, hata kama si uliandika hiyo hoja. Kwa hiyo mara nyingi ambacho tunakitegemea ni wewe uliona kwamba kuna maudhui yasiyofaa. Na hata ukiingia Jamii Forums inakuuliza hata kama hujajisajili, kuna maudhui yasiyofaa, wasiliana nasi. Sasa bahati mbaya mtu anafika anabakia kulalamika tu, unabakia kutukana, unafanya nini? Lakini mara nyingi tunachoshauri kwamba ukiingia kwenye mtandao wowote wa kijamii, angalia kama kuna sehemu inayokutaka uweze kuripoti maudhui hayo. Ukisha ripoti na kuhakikishia haitakuchukua zaidi ya saa 24 hujapata response juu ya hitaji lako.
Melo, majuzi juzi hapa uliingia matatani kidogo na mpaka tukasikia bado umepelekwa sehemu za kule wapi panaitwa Keko.
Naam. Keko.
Hatutaki kujua pengine mwanzo ulikuwa nini, lakini tu kidogo tu, kidogo tu, yani tatizo lilikuwa nini kwa faida ya mtazamaji?
Wala sio shida. Wala sio shida kabisa. Ilikuwaje nikapata kesi tatu ambazo zimeshaisha. Kwa hiyo tunaongelea kitu ambacho ni wazi, hata ukikiongelea sio shida.
Yeah, kwa sababu kiko nje ya mahakama tayari.
Yes, ni kwamba tangu zamani watu wengi walikuwa wakitamani kujua watumiaji wa Jamii Forums ni kina nani. Na tangu zamani kuna baadhi ya mijadala watu walikuwa wakitamani iondolewe. Kwa bahati mbaya nadhani wanatuona kama jiwe, yani hamtikisiki yani. Kwa hiyo njia pekee ilikuwa ni kutumia sheria. Na wakati ule tangu 2006 tunaanza mpaka 2016 wakati nakamatwa, tuseme mpaka 2014 hatukuwa na sheria ya makosa mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuja ikatungwa sheria ya makosa mtandao. Na sheria hii ilipokuja mwaka 2016 mwezi Machi, nilienda Mahakama Kuu. Baada ya kupokea barua kadhaa kutoka mamlaka tofauti, sio mamlaka moja, tofauti, zikitaka taarifa za wateja.
Na wateja walikuwa wakitakiwa si wateja ambao wametukana, si wateja ambao wamesema uongo, ila zikieleza kwamba tunamtaka huyu bila kusema kwa nini anatakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda kuiomba Mahakama Kuu ijaribu kuviangalia vifungu hivi, kwa sababu niliona kinachokwenda kutokea, kwa sababu kuna baadhi ya watu binafsi wanaandika barua wakitaka taarifa za watu, kuna baadhi ya makampuni yanaandika, kuna baadhi ya taasisi za serikali zinaandika, yani kila mtu anataka taarifa. Baada ya kupokea barua 13 kasema hapana, tuiombe mahakama itoe tafsiri nzuri ya sheria, kwa sababu tunaona haina sheria ya makosa mtandao haina kanuni. Sheria isiyokuwa na kanuni wakati mwingine inakuwa iko very challenging. Kwa hiyo kwenda Mahakama Kuu, kwa kweli mahakama hukumu yake mwishoni ilikuja kusema kwamba tusiwe na hofu. Ikitokea kwamba kuna mamlaka inayotaka data za mtu mteja wetu, kwa sababu sisi ni service provider au watoa huduma.
Ndio.
Ikitokea kwamba kuna mamlaka au mtu anataka taarifa hizo, ataenda mahakamani, competent court, ili apewe oda ya mahakama kuja kutaka data hizo ili tuweze kuziachia. Wakati tumefanya hivyo, kwa kweli barua ziliacha kuja kwa kupitia sheria ya makosa mtandao. Barua zilianza kuja zikionekana zinatumia Criminal Procedure Act, na tulivyo challenge na yenyewe zikaja kutokea EPOCA, Electronic and Postal Communications Act. Tulivyo challenge ikaja nyingine anasema sheria ya usalama wa taifa. Zikaanza kwa kutumia sheria mbalimbali, kwa sababu umechallenge sheria ambayo unaitumia, wakaanza kutumia sheria tofauti. Changamoto kubwa nilikuwa nikiona kwenye barua zile, barua zote hata kama zilikuwa zinatoka kwa watu binafsi, kwa makampuni, hata kwa taasisi za serikali, zilikuwa zinafanana maandishi. Zinabadilika tu jina la mteja anayetakiwa na taarifa zaidi zinazotakiwa. Wanataka namba za simu, wanataka IP address yake, wanataka vitu kama vile. Kwa hiyo tukasema hapana, mahakama kwa kuwa imeshaturidhisha kwamba ni mpaka iwepo competent court ita compel, tuna imani na mfumo wa mahakama. Kwa hiyo tukasema tusiwe na hofu. Ibara ya 30 na Article 32 subsection 3 ya Cyber Crimes Act inasema hivyo kwamba polisi au mamlaka yoyote ikitaka taarifa itapitia mahakama. Lakini wiki mbili baadaye nilikamatwa, nikakiona cha moto Disemba 2016. Nikawa na kesi ambazo kwa kweli zilipelekea mimi kuzuiwa kuvuka mipaka ya Dar es Salaam, zilipelekea wakati mwingine kunyang'anywa pasipoti, zilipelekewa vitu vingi. Yani mambo yalikuwa ni magumu kabisa kuanzia 2016 mpaka 2020 Novemba. Lakini ilipofika 2020 Novemba kesi zangu ziliisha. Lakini sheria hiyo ya makosa mtandao ibara ya 39 mpaka 44 zote zinasema mtoa huduma hawajibiki kuangalia maudhui ya mteja anapokuwa anatumia huduma yake, lakini niliwajibishwa. Lakini mwisho wa siku niseme it was a phase, ilikuwa ni wakati wa mpito, hatuwezi kuyaangalia iliyopita, alisema yametumika kama funzo kwetu.
Kwa faida ya mtazamaji, ulikaa gerezani kwa muda?
Naam. Naam, nilipelekwa Keko.
Kwa muda gani?
Kama mahabusu
Nilikaa kwa mahabusu kama siku 4 au 5, kitu kama hicho.
Ehe.
Naam.
Experience nini ambacho unaweza kushare na sisi ambacho ulijifunza kule gerezani ambacho tunaweza kusema hautokisahau?
Kwanza nilivyoingia gerezani ile ndio nilifika sema sasa niko hapa. Yaani kwamba ndo nimefika. Alafu kimsingi unakuwa hujui utatokaje. Kwa sababu umeingia, unajua ulivyoingia, lakini utatokaje hujui.
Yeah.
Na kuna maneno mengi nilikuwa naambiwa wakati nikihojiwa. Hata waliokuwa wananihoji wakati mwingine walikuwa hawajui kwa nini nahojiwa. Na wengine walikuwa wananitisha kwamba sasa ndo tunakupeleka gerezani na ndo imetoka. Kwa hiyo basically I was ready.
Maisha yako huko.
Nilikuwa niko tayari. Kwa hiyo nilipofika nikapokelewa na wana, nadhani nikisema hivyo mnanielewa. Yaani wanashangilia kabisa.
Yeah.
Sasa wakaanza wengi kufunguka kwangu. Wengi wanaamini mimi ni mwandishi wa habari. Na sielewi ni kwa nini, lakini wengi walikuja kunipa taarifa ambazo unabakia unashangaa kwa nini huyu mtu yuko jela. Kuna watu wako kule hawakustahili kuwa kule. Ila kuna watu wako kule nadhani hawana adhabu ya kutosha, wanastahili kupewa adhabu kali kabisa.
Zaidi ya waliopewa.
Kabisa. Kwa sababu kuna mmoja niliongea naye akawa ananiambia nikitoka hapa nikirudi uraiani naenda kumuua jamaa, namuua askari, nafanya kasema huyu jamaa yani sasa mamlaka zikijichanganya akatoka. Ndio kuna watu unakutaga wamepewa msamaha wa rais kwa bahati mbaya, naweza nikasema wakija mtaani wanafanya matukio. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unaona kwa kweli huyu ameonewa. Lakini nilivyokuwa Keko baadaye nilipelekwa, nilihamishiwa upande wa watu wanaita VIP. Nikutana na waheshimiwa wengine. Niseme mamlaka, kuna watu ambao wamewapeleka jela. Nadhani kulikuwa kuna namna iliyo mbadala badala ya kuwapeleka kule ya kuwawajibisha kuliko kuwapeleka jela, kwa sababu kuna watu ni asset kwa taifa. Kuna taarifa wanazo, kuna vitu vikubwa wameifanyia nchi hii, na unaweza ukaangalia baadhi ya vipimo unaona kama walikuwa wamepimiwa vipimo vikubwa sana kuliko makosa yenyewe. Kuna vitu mimi niliwasilisha kwa mamlaka, nikawaandikia, niandikia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, niandikia mamlaka zote kwamba kuna mtu mmoja mbili tatu mnachokifanya, je, jaribu kureview, kwa sababu nadhani kuna watu, si kila mtu aliye jela ana hatia.
Kutokana na tukio zima hili, kwenda gerezani, kesi yenyewe mpaka leo uko huru, nini ambacho umejifunza hususan kutokana na kazi yako ambayo unaifanya?
Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kwanza, baada ya kesi kuwa zinaendelea mahakamani, kuna wakati tulikuwa tunaona upande unaotushtaki ulianza kuelemewa. Kwa hiyo zikatungwa online content regulations za mwaka 2018 na zikatangazwa sasa huu ni mwarobaini, kwa sababu kwenye kanuni zile waliweka kifungu cha kujitosheleza kwamba tukitaka data sasa tupe, kwa sababu sheria nyingine hazikuwa zimene.
Ukimaanisha Melo kwamba hizo regulations zimewekwa, wewe tayari wakati kesi yako ishaanza.
Kesi inaendelea na baada ya kuwa wamebanwa sana mahakamani wakatengeneza kanuni, na kwenye kanuni kikachomekwa kipengele kwamba tukitaka taarifa toa, na tukafunga sisi huduma mwaka 2018 kwa muda wa siku 21. Lakini nilichojifunza pale ni kwamba unaweza ukawa unaona unakaribia kupata justice, ikatengeneza mazingira mengine justice iwe delayed. Kwa hiyo ikawa delayed kwa namna moja ama nyingine. Mwaka 2020 kanuni zote zikafutwa, zikatengenezwa nyingine. Lakini niseme kitu kimoja kwa watu wanaotengeneza sheria, kwa watu wanaofikiria negatively kuhusiana na teknolojia ya mawasiliano ya habari. You can't fight technology. Ngumu sana. Yaani ukifunga huku panaibuka huku, na ukifunga vile pataibuka vile. Lakini ni kwamba ni wachache sana wanaoweza kusimama kwenye pressure ya namna hii. Ilikuwa inafika wakati financially umekata kabisa. Sijui kama mnanielewa. Yaani zero, huna kitu na huna namna ya kuweza kutengeneza hela. Marafiki wanakukimbia, watu wanakuogopa, hadi waandishi wenyewe wanaogopa kuja kuripoti kesi yako.
Yes.
Tulifika mahakamani waandishi wote wanakimbia, wanaogopa hata kuiongelea kabisa.
Wamepotea watu.
Alafu sasa kesi za kiteknolojia zina maneno ambayo kwa wakati mwingine si rafiki kwa wanahabari, hawaelewi. Kikoa cha .com, .tz, na wengi waliposikia kesi yangu walikimbia kusajili .tz domains kwa sababu walikuwa hawajui what this means, wakakimbia kusajili. Ni kwa sababu watu wanaogopa tu kuingia kwenye matatizo ya Max. Lakini kesi nilishinda, ila hawajui nilishindaje na hawakufuatilia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo fear ni kubwa kwa Watanzania, lakini niseme, narudia pale pale, hofu ndo adui yako mkubwa kuliko uhalisia wa jambo lenyewe.
Melo, umetupa vitu.
Naam.
Sasa mimi nikiitazama Jamii Forum ile
Naam. Kabisa yenyewe ye.
na Jamii Forum ya sasa na hii experience ambayo unatupa, na kuona kama umekuwa kama na uoga fulani hivi katika swala lako zima la utendaji. Hii iko sawa au iko vipi? Maana kama zamani ukisikia Jamii Forum, Jamii Forum kweli, lakini sasa hivi kidogo kama kuna kupoa poa fulani hivi, inasababishwa na uoga kwa kutokana na yalokukuta.
Hapana, mimi si kwanza sijawahi kuogopa, jambo la kwanza, na halafu sidhani kama umeiangalia Jamii Forums kwa current status, labda ukiangalia juu juu, labda kwa sababu sisi kwenye kurasa za kijamii kuna vitu hatuvipeleki wenyewe, tunaviacha ili vibakie ni mijadala ya wananchi wenyewe.
Ndio.
Lakini ukiingia kwenye platform kwenyewe mawe yanarushwa tu, hayawezi kuachwa. Lakini lazima watu wanabadilika, the approach is changing. Kumbuka wakati Jamii Forums inaanza 2006, muulize Kija alikuwa atumii internet. Tuwe wa kweli yani. Na kwa hiyo kizazi kilichokuwa pale PJ ni kile ambao umekaa chini unajiandaa kuandaa hoja. Na ikaja kizazi cha BlackBerry ambacho kilienda kubadilisha mambo kabisa.
Ndio.
Narudia, PJ, wakati ule Dr. Slaa alikuwa ni rais wa mioyoni mwa watu, si ndio? Kwa sasa hivi watu wanamuita rais wa mioyoni mwa watu.
Hapana.
Wakati ule Lowassa alikuwa ni waziri mkuu wa nchi, sio kwa sasa hivi. Things are changing. Lazima tukubali kwamba vitu vinabadilika na watu wanabadilika. Kitila Mkumbo alikuwa ni mtu wa Chadema, kiongozi ndani ya Chadema.
Yes.
Hayupo huko, na ukimsikiza sasa hivi ni lugha tofauti. Yaani kuna watu wengi walivyokuwa wakati ule sivyo walivyo. Lakini wanatamani vitu vingine vibakie jinsi vilivyokuwa. Vitu vitaendelea kubadilika kwa sababu teknolojia inabadilika na watu wenyewe wanabadilika. Lakini nakuhakikishia msimamo wa Jamii Forums uko pale pale. There is nothing we fear. Nothing.
Katika hoja za kitaifa ambazo wewe mwenyewe Melo ukikaa unasema na hii kweli hii ina mlengo wa ujenzi wa taifa letu, lakini unaona kama ina ukakasi ukakasi pengine kwamba kwa mtu pengine, kwa mtu ambaye ameitoa lakini hajaiframe vizuri, lakini unaona kabisa hii ni hoja ya kitaifa ambayo iko very constructive. Sawa?
Naam.
Maana kuna dakika moja iliyopita umeongelea utasikia kuna mawe yanapigwa kweli kweli, mawe kwa maana kwamba vitu ambavyo vinakuwa mle ndani vinakuwa in most cases ni kwa ajili ya kupasua pasua tu, lakini kwenye hoja ambazo ni constructive ikoje kwa mfano? Au ni lazima hoja inayokwenda kule lazima iwe na criticism nyingi sana ndio iwe tamu?
Hapana, hapana, hapana. Sasa siku za nyuma watu walikuwa wanapenda vitu critical, critical na criticize na criticize, lakini you have to have constructive criticism.
Yes.
Niseme muungwana akikosea huchutama. Kuna
Ndio.
Uchutama, yes.
pale ambapo unagundua kwa kweli hapa hata kama hii hoja iko hivi, it's not necessary. Kwa hiyo unaweza kuongea na mdau kwamba hata kama unatoa povu kiasi hicho, rafiki yangu, this thing needs to be watered down kwa ajili ya kurekebisha lugha inayowasilisha.
This is Ndio.
Lakini niseme labda mjadala ambao unauona unaendelea sasa umeweza ku catch up kila sehemu. Ni mjadala unaohusiana na uanzishwaji wa mkoa wa Chato. Mjadala huu
Hata leo imeandikwa pia kwenye magazeti.
ukiuangalia, kuna wakati unaweza ukahisi kuna ukabila, kuna wakati unaweza ukahisi mambo mengi sana, yani sijui kama mnanielewa.
Lakini unaweza kumuelewa mtu kwamba hapa unatakiwa kuachia hasira za wananchi zionekane. Na sisi hatuwezi kuenda kwenye kurasa zetu za kijamii sasa unaweza kusema sasa Kija kasema hivi. Tutaiacha ibakie kwenye platform, wanachama wenyewe ndio watajua kwamba huyu hata kama katoa povu kiasi hiki, kwa kweli ili povu na kuliangalia na kuelewa, if we don't do this, kama tusipofanya hivi, hiki kitatokea. Lakini kuna mjadala mwingine ambao unaweza nikasema kwamba ulikuwa ni mjadala ambao penda usipende, ulikuwa ni mjadala mgumu, lakini lazima uachwe. Ulikuwa ni mjadala wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato. Gharama za ujenzi wa uwanja wa ndege watu walikuwa na haki ya kujua, hata zile gharama za ununuzi wa ndege. Ni mijadala ambayo ilikuwa ukiangalia wakati mwingine unaweza kuona kama kuna ukakasi fulani, na kwa utawala uliokuwa umepita watu walikuwa na hofu ya kuwasilisha, lakini kuna watu wanawasilisha haijalishi ni kwa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna lugha ilikuwa ikitumika wakati mwingine unasema sometimes ni vyema wananchi au waweze kuexpress na utawala uweze kuona wananchi kuna vitu wako concerned navyo hata kama havijawa expressed vizuri.
Hebu nirudi kidogo nyuma sasa, maana tutakwenda kuhitimisha.
Naam.
Kija nafikiri atakuwa na maswali yake mawili au moja.
Naam.
Ulishinda kesi yako.
Naam.
Lakini kabla hujashinda kesi yako, kuna siku ilitokea uliwahi kuzungumza na DPP?
DPP sijawahi kupata nafasi ya kuongea naye kwa sababu watu wengi walikuwa wakienda kwa DPP walikuwa wakitaka wakiambiwa kwamba waweze kuomba radhi, vitu kama vile. Mimi sikuwa kwenye line hiyo hata kidogo. Lakini niliwahi kukutana na watendaji wake na kuambia ninayoona wanakosea. Kwa hiyo nikiwaomba wamfikishie ujumbe. Wakati ule Mganga Biswalo nilijaribu kutafuta avenue ili niweze kuona naye yeye kama yeye. Bahati mbaya dirisha halikufunguka. Lakini nadhani ni vizuri watu wote wanaopata nafasi za madaraka au mamlaka kuweza kuongoza ndani ya serikali wajue uongozi ni dhamana na ni sawa na koti la kuazima. Unapopata nafasi ya uongozi ni vyema wasikilize wananchi mnaokuwa mnawaongoza. Kujifanya watawala wakati mwingine it's a bit awkward.
Nikikufuatilia mazungumzo yako mara kadhaa umetamka siogopi, sina hofu. Uoga ndio kitu ambacho kinafaa kufanyaje? Unatumia hiyo kauli?
Cha kuogopa chenyewe.
Ndio cha kuogopa chenyewe. Ni nini kinakupa ujasiri wa kutokuwa na hofu, wa kutokuogopa? Kwa nini wewe huogopi?
Unapokuwa unatenda haki, sijui unatakiwa kuogopa nini. Cha kwanza ni lazima uwe mimi napenda kusikiliza. Wasikilize watu wote. Wewe mwenyewe umekiri nilikusikiliza. Napenda kusikiliza na kusikiliza, najaribu kureason, na nadhani unakumbuka nilikuhoji, nikakuhoji, nikajiridhisha, alafu nikapitia hoja ya mdau, nikaenda nikamuuliza, nikagundua yeye ndiye aliyechemka, mjadala ukaweka kando. Sina sababu ya kuhofu kwa sababu mimi nasikiliza na alafu natenda kilicho cha haki. Kwa sababu mwisho wa siku hata ukinitisha kifo, end of the day na mimi nitakufa. Kwa hiyo yani sidhani kama natakiwa kuogopa kifo. Kifo kitakuja wakati ambao mimi hata nifanyeje siwezi kukizuia. Naam.
Vipi bwana Melo, tukimalizia, sijui kama Kija una kitu kingine nimekukatiza.
Naam.
Hebu malizia. Malizia.
Uliza unachotaka kuuliza.
Malizia tu. Tumetoka wewe kama Mtanzania sasa, manake tukiachana na Jamii Forum tukarudi uraiani, wewe ni Mtanzania na tumeshuhudia wote matatizo ambayo tukuta hapa mwaka huu wa mwanzoni, na Mwenyezi Mungu akatujalia tukatoka katika yale majonzi, tumeingia kwenye serikali ya awamu ya sita, naweza nikasema hivyo, ambapo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Unaiona vipi nafasi ya mwanamke kwa sasa? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, jinsi, kwa sababu wewe ndio unatazama sasa katika jamii. Kwa mfano Kija unamtazama vipi?
PJ, mimi sio mtoto wa kiume, mimi mwanaume.
Wewe mwanaume, sawa sawa, kwa sawa,
Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ofisini kwangu tumezingatia 50 kwa 50.
safi,
Kwa hiyo mimi naheshimu sana nafasi ya mwanamke. Na niseme ukweli, kwa mara ya kwanza, yani tangu mimi nimeiona serikali ya Nyerere, nimeona ya Mkapa, nimeona ya Mwinyi, nimeona ya Kikwete, ya Magufuli, nimekuja kuiona ya Samia.
ndio.
Kwa mara ya kwanza nimeona utayari wa serikali kusikiliza. Yani ile una experience by doing. Sijui kama unanielewa.
Kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza. Yani ile nafatwa, unasikilizwa, una challenge authorities. Kwa sababu mimi niliitwa kwa mara ya kwanza kueleza kasoro nilizoziona katika miaka 5 iliyopita.
Ulipata nafasi hiyo?
Kabisa.
uliitwa katika awamu hii ya 6.
Kabisa. Siku za mwanzoni za utawala wa Mama Samia.
Uliitwa na nani?
Mamlaka ya mawasiliano.
Ah, okay, sawa, ndio, safi.
Sina sababu ya kuficha, mamlaka ya mawasiliano. Niliwauliza tu kwamba wazee, nataka kutema povu, mko tayari? Wakasema tuko tayari. Nikasema lakini naomba msijibu. Kwa sababu nilikuwa naogopa akianza kujibu hatutamaliza.
Ndio.
Wakaniruhusu kwa kweli, nikatema povu. Nikatema povu kwa nadhani takriban lisali moja, nikijaribu kupitia sheria kifungu kwa kifungu na kuelezea kwa nini sheria hizi zinazotumika kwanza zinaua ubunifu, Lakini pili, zinaharibu maana nzima, yani kwamba inafanya Tanzania sasa tunarudi nyuma, baada ya kumsaidia kijana kukua anashindwa kukua. Kumbuka tuna startups nyingi ambazo wakati mwingine mtu haelewi hata cha kufanya.
Mm. Ndio.
Lakini pili, nikaelezea ninachokiona kama changamoto yetu kama taifa kwa ukuaji wa teknolojia endapo tutaendelea kubakia na sheria kama zile. Kiukweli walikuwa tayari kusikiliza, wanahoji kwa nini nafikiria vile, na wanaangalia na sehemu ambazo wanaona kasoro wana admit kwamba kwa kweli hapo kweli kuna tatizo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwanza wale watu ambao nilikuwa siku za nyuma hao hao ndio kwa wananifuata wananichimba biti wakawa ndio wanaonisikiliza. Kwa hiyo it was a bit kind of different experience. Na niseme utayari wa rais kuongea kwamba hasingependa wanahabari wasumbuliwe na kusema kwamba baadhi ya vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa vifunguliwe. Niseme hii si kitu rahisi sana kama ambavyo watu wanaweza kadhania. Hiyo willingness, utayari huo tusiuchukulie poa, na kila mdau ambaye anapata nafasi ya kuweza kutoa ushirikiano kurekebisha baadhi ya makasoro ambayo ni za kurekebisha na zirekebishwa wakati huu mapema kabisa.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini niseme ukweli, Mama Samia ni mama, mimi ni kijana au mtoto wa kiume kama ulivyoniita, lakini mwanaume, niseme ukweli.
Mm.
Nchi hii sio ya Samia, Tanzania ni ya Watanzania. Na tulipofika kulikuwa kuna madonda ambayo kwa kweli yalifika wakati unaona kwamba kuja kuyaripea yatachukua safari ndefu.
Mm.
Tusianze kujiuliza tulikwama wapi, tuanze kuhangaika kuweka misingi. Na nikiri kama Mama Samia kweli atakuwa anafuatilia kwa karibu, atusaidie kutupa katiba mpya. Hizi nafasi za kuteua watu wanapoingia wakajiona na viburi vya kuwa na labda mimi na respond kwa fulani au kwa mamlaka fulani, vikiondoka itasaidia sana. Kwangu naona itasaidia sana kwenye kureshape the space. Itasaidia nchi yetu kuweza kuingia katika uchumi ambao ni wakati kweli, lakini tukiwa tunapambana na dunia inayobadilika kila siku.
Kwenye swala la katiba mpya mama alishasema siku moja akiwa pale Ikulu.
Naam.
Nakumbuka alisema swala la katiba mpya tusubiri kidogo.
Hatutaki kusubiri.
Kwa hiyo tuwe na subira, tusubiri kidogo.
Subira tunayo, lakini tusingependa aje apite alafu tujikute Samia katoka, alafu hatuna mtu mwingine, alafu ajue mtu mwingine aseme mimi swala la katiba sio langu.
Kasema tusubiri kidogo. Tuna miaka 4 imesalia. Kwa hiyo tumpe muda.
Hapana, tunaomba tumkumbushe mapema. Sasa hivi ndio muda wa kuanza mchakato huo.
Sawa sawa.
Tuendelee kumpa muda.
Kije, una swali jingine?
Yes.
Una swali jingine?
Yes.
Haya.
Au ulikuwa unasema?
Analo jingine.
Nimekuuliza una swali jingine? Kuna moja tu, lakini naomba umalize kwanza.
Okay, endelea, endelea.
Ungemaliza la kwako kwanza.
Hapana, nimekuruhusu.
Ananonda anayetaka kuniua nayo.
Umeniruhusu? Umeniruhusu? Si
We.
Nimekuruhusu.
nondo, wala si nondo.
Okay.
Nimekuruhusu.
Kwa hayo yote ambayo tunazungumza, tunazungumzia wanasema ni maendeleo ya teknolojia.
Naam.
Kwa mfano tumeongelea Jamii Forums.
Naam.
Tumetoka kwenye maendeleo tu ya teknolojia.
Naam.
Sasa katika kukuza kizazi, maana hapo ulikuwa unaongelea kizazi cha BlackBerry na vitu kama hivyo. Una maana yani teknolojia inabadilika kila siku.
Kabisa.
Ni namna gani ambavyo tunaweza tukatumia hii TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, kutengeneza kizazi bora, sawa, ambacho kitakuwa na maadili ya Kitanzania, sawa bwana, maadili ya kidunia, sawa, lakini cha mwisho kabisa kulipeleka taifa letu mbele. Nilikuwa nataka uongee kidogo tu kuhusiana na hilo.
Aha.
Yes.
Kwanza tunatakiwa kutengeneza kitu kinaitwa enabling environment, mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni pamoja na kuwa na, tuseme kwa mfano, mfuko wa kusaidia vijana wenye mawazo yanayoonekana ni mawazo ya kijinga. Teknolojia ina, unajua hata wakati wazo la Jamii Forums linazaliwa kila mtu alikuwa anaona ni ujinga. Kwa hiyo teknolojia inakuja na kuruhusu mawazo ambayo hamkuwahi kudhani kwamba yana maana, kuonyesha kwamba yana maana. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ambayo hayana sheria kali katili, tutengeneze mazingira ambayo yana mfuko wa kuwezesha vijana, unaowezesha vijana kweli, ili uweze kusaidia baadhi ya vijana wetu wanaoingia kwenye ushindani huu kuja na mawazo mbadala yatakayoweza kusaidia kubadilisha space hii. Tunapoongea sasa hivi, dunia ina watumiaji wa internet takriban bilioni 4.94 bilioni.
B.
Tanzania ina watumiaji takriban milioni 30. Mwaka 2025 Tanzania itakuwa na watumiaji wa internet takriban milioni 50.
Mm.
Ni fursa ambayo ni pana kuliko mtu anavyodhania. Teknolojia ya habari, nilikuwa nimeenda ya makao makuu ya Reuters, inaenda kubadilisha hata namna ya kufanya uchakataji wa habari. Roboti ndo zitakuwa zinaandika habari. Kwa hiyo mwandishi anatakiwa kujiongeza sana, anaifidi nini roboti ili afanye kazi ya waandishi wengine 1000 au 2000. Lakini mtu mwingine, watu tuwasaidie vijana kuja na mawazo mbadala ya kuwa kwenye dunia ya ushindani. Vinginevyo Watanzania watabakia kuwa ni watumiaji badala ya wao kuwa ni walishaji, kwa sababu duniani kuna watu wa aina mbili, walaji na wanaoliwa. Na nisingetamani Watanzania wao ni watu wa kuliwa. Lakini niseme, huwezi kuwa na ukuaji wa teknolojia ya habari bila kuwa na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi za wananchi. Nafurahi kwamba Wizara ya ICT na ya sayansi na teknolojia.
Teknolojia.
Tumekaa nao mara kadhaa, na kwa sasa hivi kumekuwa na utayari. Sasa ndio hicho kitu nilichosema utayari. Mwanzoni tulihojiwa wakati tunaenda kuambia kwamba tunahitaji sheria ya ulinzi wa data, sisi ni waathirika, data za watu zinatakiwa, lakini hatujui nani anataka kuzichukua na anataka kuziprocess vipi. Wizara ikafika sehemu ikagundua kwamba kwa kweli bila sheria ya ulinzi wa data, then unajua haya watu teknolojia zote zinazokuja zina collect taarifa zetu. Hapa tunapoongea simu zetu zinasikiza tunachokiongea.
Ndio.
Tukitoka hapa ukiingia Instagram utakutana na matangazo yanayohusiana na tulichokuwa tunaongea hapa. Lakini bila kuwa na sheria, namna ya uchukuaji wa taarifa za Watanzania itakuwa iko very compromised, na dunia itakuwa ni kuhakikisha kitu. Jamii Forums inawezekana inajua mambo mengi kuliko mtu aliye serikalini. Lakini endapo hakuna utaratibu unaoeleweka, access alionayo Jamii Forums akaipata mtu mwingine ambaye ana nia ovu, hata tukifanya kinaweza kikaishangaza dunia.
Ndio.
Anasema nimeipenda sana interview ya leo. Binafsi angetamani sana kukutana na wewe Max.
Na mimi niko tayari kukutana naye.
Ili uweze sasa, sijui mnakutanaje.
Mimi nipo napatikana kiukweli, sijawahi kukatalia mtu.
Aje ofisini au sio?
Aje ofisini akiingiza Jamii Forums nani, cha muhimu kwamba wao wanawasiliana na sisi, sisi tunapokea watu ofisini.
Huyu naye kutokea Tanga Kisua naye pia angependa kukutana na wewe. Sijui umeongea nini ambacho watu wanatamani kukutana na wewe.
Ila mimi unajua Melo,
Kuna mmoja hivi anasema
Naam.
tutakuhitaji tena. Endelea kija.
hivi, anaitwa Sabasaba,
Ndio.
Naam.
niliishi Qatar kwa miaka 15, lakini Jamii Forums ilinifanya nijihisi nipo Tanzania, maana nilipatana na watu wengi sana, wengine walikuja mpaka Qatar kunitembelea. Kwa hiyo kumbe mtandao wa Jamii Forums unakutanisha watu pia, unatengeneza urafiki.
Kabisa. Na kuna watu wamepata pesa kutokana na Jamii Forums. Naam.
Okay. Lakini tukiwa tunahitimisha hivi, uwepo wa sasa hivi naona, unajua zamani Twitter ilikuwa inafahamika ni watu fulani hivi wasomi wenye akili nyingi ndio wanatumia Twitter.
Naam. Ehe. Ehe.
Lakini sasa hivi Twitter kimekuwa kijiji fulani hivi, kina mpaka kina fulani wale mwa fulani nao wapo kule Twitter. Unadhani kuna pija alizungumza kwamba kama vile Jamii Forums imekuwa sio ile ya zamani kwa fikra zake. Unafikiri uwepo wa Twitter unaweza kuwa umeathiri kwa namna moja ama nyingine Jamii Forums?
Sasa hatujai kuathiriwa na chochote. Jamii Forums ina audience yake.
Ndio.
Twitter pia ina audience yake. Na usije ukasema Twitter itaua Facebook, haiwezi. Na wala usije ukasema Instagram itaua Facebook. Kizazi cha Instagram cha Instagram, cha Facebook ni cha Facebook. Yaani kila watumiaji wa mtandao fulani wana sababu ya kwenda huo mtandao.
Kwa hiyo kina Kigogo pia Jamii Forums wapo.
Kigogo alianzia Jamii Forums.
Oh, okay.
Ndio. Lakini niseme labda kitu kimoja ambacho labda hatujakigusia. Matajiri wote duniani wametokana na teknolojia ya habari, ICT. Na mabilionea wa Tanzania wanaokuja, nasema kuanzia sasa, sio kuanzia mwakani, kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mabilionea ambao baadaye labda watakuja kuwa revealed kwamba ndio wenye hela kubwa, watakuwa ni watu walio tokana na ulimwengu wa teknolojia. Mazingira wezeshi yanatakiwa kutengenezwa vizuri, lakini ushirikishi wakati wa kutunga sera au sheria ni muhimu ili tuweze kuambia what we see ahead and what we can do na pesa iko wapi.
Muktaru kutokea kule kwenu kule Kagera anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Anasema interview ya leo kwa kweli imeshiba sana na ndio tunakomea hapo. Labda mwisho kabisa, kama una chochote cha kuambia watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa ujumla wake.
Okay. Kwa sababu tulilenga sehemu ya watu ku madhara ya mitandao, niseme watu wasiuchukie mtandao.
Ndio.
Mtandao ni watu. Kwa hiyo usije ukaenda Twitter ukaichukia Twitter, usiingie Jamii Forums ukaichukia Jamii Forums. Elewa kwamba mitandao yote imetoa fursa kwako kuweza kuripoti kitu chochote ambacho ni kwako unaona kwamba kinakukwaza. Kama huelewi namna ya kufanya hivyo, unaweza kupita kwenye kurasa zetu za Facebook, kurasa hata za Clouds, ukajaribu kuwasiliana nao kuambia kwamba nakutana 1 2 3. Sisi kama wadau tunaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba tatizo hilo linarekebishika. Lakini pili, teknolojia itaendelea kukua na teknolojia inabadilika kila baada ya miezi 6, teknolojia inabadilika. Usipobadilika, teknolojia itakubadilisha. Na sisi kama nchi tusikae kuwaza tu, tutoke kwenye kuwaza twende kwenye kutenda. Tunaweza.
Okay. Niliaga lakini sorry, nilikuwa nasema ile ndio ya mwisho.
Naam.
Kijamaliza.
Pamoja na kwamba umesema hujawahi kuogopa kabisa, hili ni la msingi.
Naam.
Umesema hujawahi kuogopa kabisa na huogopi. Lakini hamna hata siku moja ambayo ulikaa ukasema bwana, siogopi, sina shida, lakini mimi ni mhandisi na vitu vingi vya kufanya. Hebu kwanza ni kufikiria kufunga mtandao wa Jamii Forums. Ishai kufika ukasema basi bwana, kwani kitu gani?
Kuna wakati sasa sijui kama nilisema niseme ni wakati sikatishwi tamaa, na kuna kukata tamaa na kuna kuogopa. Kuna kukata tamaa kuona kwamba ajenda mnayoisukuma ni kama haieleweki.
Nadhani ni wakati ule tunapambana masuala mengi ya kifisadi, zikawa inakuja kashfa hii, kashfa hii, serikali kwa ichukia hatua kabisa. Nikawa nimesema sasa bwana, hizi kelele zote mnapiga watu wameweka masikio pamba.
Pamba.
Kwa hiyo nikawa naona ni kwamba tunampigia mbuzi gitaa. Kwa kweli fikra nilizokuwa nikifikiria zilikuwa ni kuacha tu, ilikuwa ni kufikiria njia mbadala ambayo isingekuwa rafiki.
Na, lakini wewe ina maana lengo la hapo kama alivyokuuliza Kiji, lengo la hapo ni kwamba nyinyi mjadala uende kwenye public, kama kuna ufisadi basi serikali take action na watu wachukulie hatua, lakini ilikuwa haipo hivyo.
Na. Yeah. Na. Yeah. Naomba nikumbushe PJ, nikukumbushe kipindi kile ndo ambapo vitu vikiingia mtandaoni, hata kama ni vya kweli, unaambia achana naye, ni mambo ya mtandaoni. Ukikumbuka Dr. Slaa alipokuwa akiibua mambo ya EPA, bahati mbaya ilikuwa yana logo ya Jamii Forums nyuma yake. Alipofika bungeni ile ameipeleka hii dude mbele tu, akasema mambo ya mtandaoni, ikapuuzwa. Tukapush tena, mzee, huu mzigo nenda nao, ukapelekwa tena public, ikagomewa. Lakini mara ya tatu mzigo ukasomwa bungeni, ndo hapo impact ikaanza kuonekana. Lakini tukaanza kupigwa marungu na wabunge, tukapigwa marungu na kila sehemu, lakini mwisho wa siku uwajibikaji ukatokea.
Mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukumbushe kama ndio kwanza umejiunga na sisi, tumekuwa na mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums, lakini pia yeye ni mwanzilishi mwenza wa mtandao huo wa Jamii Forums. Tumezungumza mengi, lakini lengo letu kubwa lilikuwa kuhusiana na madhara, athari zinazotokana na mtandao wa kijamii, hususan mtandao wa Jamii Forums. Wapo watu walioathirika kwa kuandikwa huko labda kwa masuala ambayo si kweli na kadhalika, lakini Max amepata nafasi ya kutolea ufafanuzi masuala hayo. Tunakushukuru kwa kutazama, lakini kwa sasa tukuage na tunajiunga na wenzetu wa Power Breakfast ambao wanazungumza na Hassan Mwakinyo bondia ambaye juzi alimtoa kwa knockout bondia mwenzake kwenye Rumble in Dar ambayo ilifanyika Next Door Arena.
Lakini tuwakumbushe pia kwamba pamoja na kufuatilia mahojiano yao ya Hassan Mwakinyo ni kwamba leo msimu mpya wa Sisi Kitaa unazinduliwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo shughuli nzima itakuwa live maeneo Mabibo. Kwa hiyo endelea tu kufuatilia Clouds TV mida ya jioni jioni hivi kuna kitu kitamu sana kinakuja na Babu wa Kitaa katika Sisi Kitaa.
Ya mtaa umempa heshima Babu wa Kitaa kwa ajili ya kwenda kuizindua leo kule Mabibo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inazinduliwa rasmi leo, lakini baada ya hapo kama ilivyo kawaida itakuwa ikiruka kila siku, yani Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia majira ya saa 12 za jioni. Mimi ni Binti Lindi Kijanusi kwa niaba ya wenzetu wote ambao wameshiriki katika matayarisho ya kipindi hiki, mwenzetu Sam Sasali pamoja na James Tulpa Tulpa na Paul James PJ. Tukushukuru sana Maxence Melo na wewe mtazamaji kwa kutufuatilia.
Asante sana.
Tukutane kesho.